Kama ni nini, hata kama unawezaje tangaza kitu kama hiyo kabla ni nini imefanyika. Ya pili, leo tena ameenda kuzungumza mambo mengine ambayo kama kuna mtu ambaye ako close na Mheshimiwa Johana Ng'eno, labda mimi ni moja yao, sababu I'm the brother in law na namjua yeye sana, tumefanya kazi pamoja. So nataka tu kutoa uonyo ama kuwaomba wa ndugu zetu, kuna njia mingi ya kutafuta kura, lakini kutafuta kura kwa kifo sidhani kama ni desturi yetu ya Kiafrika ama desturi ya Wakenya. Ya mwisho ni waombe tu wananchi wetu, kwa sababu ya hali vile mumeambiwa na mheshimiwa hapa Meli ya kwamba hatutaweza kuangalia miili, tutaweza kupata nafasi labda kesho ama kesho kutwa, wale ambao wanataka kuona, hasa wabunge wenzake, tutakuwa na hiyo nafasi ya nyinyi kuona, lakini tunaomba tu kwa sababu kama familia na kama wale watu ambao tumeshaenda pale na tumeangalia, tunaomba hiyo tutaangalia kesho, alafu tuone pia ya waheshimiwa. Kesho tutapanga ili muweze kwenda kumuona bibi ya Mheshimiwa Johana Ng'eno pale Karen, na tutaanza kuwapokea ama tutaanza kwenda kuwaongoja around saa 3 kamili. Kwa haya machache ama mengi, Mungu amweke warehemu pahali pema peponi.
Songe nyuma, songe nyuma.
Yangu iko mzuri.
Mheshimiwa, habari? Salama. Umepaka wapi? Pale chini.
You are supposed to see it.
Kwa nini na magari? Tungefanyia tu mahali. Hii hao wanaingia kwa magari.
Umefunga. Niko live.
Haina ya FC.
FC imepiga Shabana ngapi?
Iko 4-1 sasa. Pia wajaweka sasa. Sasa tulikuwa supposed kuwa twende sasa.
Sijui hapa. Alikuwa amesimama hapa the last time.
Unamwangalia hapa.
24 hours after the ill-fated accident in Nandi County, the bodies of MP Johana Ngeno crucified now lie here in different. Even as investigation.